Hata kabla ya shilingi bilioni 210 zilizotengewa kaunti kuanza kutekeleza majukumu husika, tayari maafisa wakuu kwenye baraza la kaunti ya Kisumu wameanza kupanga njama ya kuzitumia na kuwaacha wananchi wakisononeka kwenye wimbi la umasikini.
The office of the Speaker.
Gavana wa Kisumu na maafisa wake wakuu wamesubiri vinywa wazi kuzibugia fedha hizo zilizotengewa kaunti hiyo. Katika uamuzi uliofanywa na maafisa wakuu wa kaunti hiyo, shilingi milioni 82 ambazo zingetumiwa kukuza miradi mbalimbali ya maendeleo sasa zitatumika kwa maslahi yao. Maafisa hao 12 wakuu katika kaunti ya Kisumu sasa watajinunulia magari ya kifahari yenye gharama ya shilingi milioni 6 kila mmoja. Jumla ya pesa zitakazotumika kununua magari hayo ni milioni 72. La kushangaza ni kwamba magari hayo hayatatumika katika shughuli za kaunti, ndiposa wakatenga shilingi milioni 15 zaidi ya magari ya matumizi. Starehe ya gavana pia itawagharimu shilingi milioni 10 zaidi zitakazotumika kukarabati nyumba yake. Katika ugatuzi huo, shilingi milioni 332 zitasalia katika makao makuu ya kaunti kwa matumizi ya maafisa hao wakuu kati ya shilingi bilioni 3 za bajeti ya mwaka huu katika kaunti ya Kisumu. Sababu waliotoa maafisa hao ili kutetea hatua yao ni kwamba barabara katika kaunti ya Kisumu ni mbovu.
Actually, Mr. Chairman, the roads are in pathetic situation. They are impassable. I think you go to a Passat there, you will not even get back with that Passat.
Swali ni je, ni kwa njia gani magari hayo ya kifahari yataboresha hali ya barabara katika kaunti ya Kisumu? Hata hivyo, mambo ni tofauti katika kaunti ya Machakos ambapo gavana wa Machakos Alfred Mutua amewanunulia maafisa wake magari aina ya Subaru Forester. Jumla ya magari 14 walizonunuliwa maafisa wa kaunti ya Machakos yaligharimu shilingi milioni 10 pekee. Kendagor Obadia, Citizen Nipashe, Nairobi.